Tanzania ni miongoni mwa nchi duniani ambazo zinatajwa kukabiliwa na ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kutokana na mfumo wa maisha. Magonjwa yasiyoambukiza ni yale ambayo hayasambazwi kwa mtu mwingine kwa kuwa hayana vimelea vinavyohusiana na magonjwa hayo. Dr. Faustine Ndugulile ni naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Akiwa kwenye ziara ya kukagua hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya, ameeleza jinsi serikali inavyopambana na magonjwa hayo.
Tulifanya tathmini ya magonjwa gani ambayo tunapeleka sana wagonjwa nje ya nchi. Na moja tuliona kwamba ni magonjwa ya kansa. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuboresha huduma zetu za upatikanaji wa tiba za kansa ndani ya nchi. Hospitali ya Ocean Road tumeweza kuipatia vifaa vya kisasa. Wana Linac machine ambayo ni moja ya mashine bora sana katika bara la Afrika, lakini vile tunawapatia PET scan.
Wananchi wamepokeaje kauli hiyo ya serikali kuboresha hospitali za rufaa za kanda?
Lakini asilimia kubwa wengi hawapati. Kwa hiyo utaona hata kisukari mtu kinamwingia, hata uwe na kamwili kadogo tu utashangaa huyo ana sukari. Zamani tulikuwa tunaona ni watu wale wanene. Hata masuala ya BP amekuwa ni mtu mwembamba na BP.
Na unakuta watu wengi wanakula vyakula vyenye mafuta mengi ama vyakula wanapata kwenye fast food, kwenye supermarket, vyakula ambavyo havitengenezwi kutokana na vile virutubisho asilia, mfano mayai ya kisasa, lakini ni vizuri labda wangekula mayai ya kienyeji, vyakula ambavyo vinatengenezwa kutokana na makemiko, pengine vimekuwa vikipelekea watu wengi kuumwa magonjwa yasiyoambukiza. Lakini sababu nyingine ni watu kutokuwa na tabia ya kufanya mazoezi ya kila siku.
Naibu waziri huyo wa afya anatoa rai gani kwa wananchi katika kupambana na magonjwa hayo yasiyoambukiza?
Ni kuhakikisha kwamba matumizi ya vilevi mbalimbali navyo tunavipunguza sana. Lakini la nne ni kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi. Na sisi sasa hivi maisha yamebadilika sana. Watu tumekuwa ni watu wa kukaa kaa maofisini, wa kutumia vyombo vya usafiri, hatufanyi mazoezi.
Kwa mujibu wa Dr. Ndugulile, tayari hospitali ya Muhimbili na KCMC iliyoko mkoani Kilimanjaro zimeanza kutoa huduma ya kupandikiza figo ili kukabiliana na magonjwa hayo.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.